Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo nimekuja kwenye One Stop Center ya ambapo ni kituo ambacho Bodi ya Filamu Tanzania, COSOTA pamoja na BASATA baada ya kuangalia namna ya taasisi tatu zinavyoweza kufanya kazi kwa weledi na kurahisisha maisha ya wasanii wetu na utendaji wao wa kazi, tulileta taasisi hizi tatu, COSOTA, Bodi ya Filamu pamoja na BASATA, eneo moja tunaita One Stop Center, lipo Kivukoni. Kwa hiyo ukija hapa taasisi zote tatu ziko kwenye eneo moja ili kuweza kurahisisha huduma kwa wasanii. Kwa leo nimeshinda hapa, nimekutana na taasisi hizi kuangalia maelekezo ambayo niliwapatia, utendaji wake wa kazi umefika wapi. Lakini pia nimekutana na kamati ya haki za wasanii. Ni kamati ambayo tumeiunda ndani ya wizara na ipo kwa ajili ya kutatua migogoro, kuwasaidia wasanii wetu kupata haki zao bila kulazimika kwenda mahakamani. Na tumefanya hivyo ili kupunguza adha na gharama za kisheria za kesi. Kwa hiyo pale inapowezekana, wasanii wakiwa wana migogoro na watu wanaowahudumia, kamati hii ya haki za wasanii inasimama na kukaa nao na kuangalia namna ya kutatua migogoro ili ile ambayo haina ulazima wa kwenda mahakamani basi inatatuliwa. Na kamati hii inafanya kazi nzuri, na mimi kama waziri mwenye dhamana nitaendelea kuiboresha na kuipa nguvu ili iweze kuwasaidia wasanii wetu katika kuwahudumia, kutatua migogoro. Lakini lengo la wizara ni kupunguza migogoro kadri inavyowezekana, lakini pale inapolazimika migogoro ikawepo, tuna kamati hii ya haki za wasanii kwa ajili ya kuwatetea wasanii wetu. Pia nimekaa na timu ya COSOTA kwenye swala la kanuni itakayolazimisha na kuzitaka television na redio zote kote nchini. Kwa kadi wanavyotumia kazi ya wasanii, upo utaratibu ambao umekuwa shirikishi. Wadau wenye redio na television wameshirikishwa. Tunataka tuangalie namna bora ya kupata mrahaba wa msanii, lakini bila kuathiri jambo swala zima la kibiashara kwa wamiliki wa redio na television. Kwa hiyo baada ya kupitia rasimu maboresho ya kanuni, nimeelekeza COSOTA ndani ya wiki moja kurudi tena kwa wadau ili tuweze kukamilisha zoezi zima la formula hizi za tozo kabla hazijaanza kufanya kazi kwa mujibu wa kanuni nitakayoisaini ili kusaidia wasanii wetu kukusanya mirahaba. Lakini mbali na television na redio, wapo wadau mbalimbali ambao wanatumia kazi za sanaa, wamekuwa wakifanya jukumu hilo, lakini mfumo huu na kanuni hii itaboresha ukusanyaji wake. Kwa mfano mabasi wanapopiga miziki au kuonyesha movie, upo utaratibu wa kuchangia na maeneo mengine mbalimbali ambayo yapo katika huo mfumo wa ukusanyaji. Lakini pia nimekutana na timu watumishi wa BASATA. Upo mfumo wa usajili, niliwaelekeza wafanyie kazi haraka iwezekanavyo ili wasanii wetu waweze kusajili kupata huduma za BASATA bila kulazimika kuja hapa. Na ni jambo muhimu hata kipindi hiki ambacho taifa letu linaendelea kupambana na Uviko 19, msanii halazimiki kuja hapa. Kwa hiyo huu mfumo wa usajili nimewaelekeza haraka iwezekanavyo ukamilike, uweze kuhudumia wasanii wetu. Na ni mfumo huu utasaidia kurahisisha maisha kwa namna mbalimbali, hata kusaidia kijiografia. Msanii kama yuko mkoani halazimiki kuja BASATA makao makuu kwa ajili ya kujaza fomu au kupata huduma. Anajaza huko huko, anatuma, anahudumiwa, maisha yanaendelea, kazi inaendelea.
Kwa hiyo yako maeneo mengi ambayo tumejadili yanayohusu taasisi hizi tatu, COSOTA, Bodi ya Filamu na BASATA. Lakini makubwa ni hayo, na tutaendelea kuhakikisha taasisi hizi zinajenga ustawi wa kusaidia wasanii wetu. Na malalamiko kama ya baadhi ya wasanii wanasema taasisi hizi zinafanya kazi kipolisi, hilo sio lengo la serikali. Lengo la serikali na dhamira ya serikali ni kuhakikisha kupitia BASATA, Bodi ya Filamu na COSOTA tunaweka mazingira wezeshi ya ustawi wa tasnia ya sanaa. Na nimekuwa nikizungumza, tutajenga ustawi huu bila kudidimiza uhitaji wa kulinda maadili, mila na desturi zetu. Hata kanuni mpya ambayo BASATA wanaifanyia maboresho, lengo ni kujenga ustawi wa tasnia ya sanaa kukua sambamba na kulinda maadili yetu. Lakini tulishakaa na wadau wa sanaa tukakubaliana kwamba matakwa hayo mawili ya kujenga tasnia iweze kuwasaidia wadau na kuchangia kwenye pato la taifa ni muhimu, lakini pia kulinda maadili, mila na desturi za nchi yetu ni muhimu. Kwa hiyo tukakubaliana namna ya kwenda nayo sambamba, na moja ya namna tukakubaliana kuwa na mwongozo ili mwenye redio, producer, mtu ambaye yuko studio, kunakuwa kuna mwongozo ambao tumeshakubaliana ambao wote tutasaidiana kuusimamia. Maelekezo haya nimeyatoa kwa BASATA kufika mwezi huu mwishoni, yani kwa maana ya August tarehe 30, nipate kanuni mpya kwa ajili ya hatua zinazofuata kwenda kwa mwanasheria mkuu wa serikali, lakini pia mwongozo wa wadau jinsi ya kusimamia maadili pale sanaa inapotumika na maadili kuzingatiwa, na mwongozo huo ni upate kufika Agosti 30. Kwa hiyo ninaendelea na ratiba ya kutembelea taasisi ambazo ziko chini ya wizara kuhakikisha namna walivyojipanga katika kutekeleza bajeti mpya ya mwaka 2021/22, lakini kufuatilia maelekezo ambayo niliyatoa katika taasisi hizi mimi, lakini pia naibu waziri pamoja na viongozi wengine wa wizara. Nakushukuru sana kwa kunisikiliza.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.